Yes, hello, welcome to Kenya USA Times TV. Today is Friday. Here in the US, we are celebrating Veterans Day. So happy Veterans Day. Okay, I know DV 2025 ended on 7th of November. Today I want to take you through maisha yangu nikiwa Kenya. Yes, my former job while I was in Kenya, what I was doing in Kenya before I came to the US. Remember, I'm a beneficiary of DV 2023, and that is the reason I came to the US. Welcome. Okay, some people may think that maybe I used to work in a government office, nilikuwa nafanyia kazi serikali ama kwa kampuni fulani. But the truth is, I was an entrepreneur. Hustler kama watu wengine. Yes, I used to sell second-hand clothes, commonly known as mitumba. And this trade ilinishika vizuri sana. I was able to sustain myself with my young family, family of four. Yes, I have two kids, so we are four. So, mitumba business. How did I start this business? Immediately nilipomaliza my high school education, nilipita vizuri, but I was not able to join the university because of the financial constraint. By the way, I had a strong P plain. Yes, not P minus the way Tuko had said. I know Tuko News had earlier talked about my story, but this is the factual story about myself from the horse mouth. Yes, this is the true story, unlike the other one for Tuko, which they picked from I don't know which source. This is the factual story. That's why today I want to make things straight, the true analysis of my life. Okay, I got a P plain in my KCSE, but I was not able to join any university, though I qualified. So, nikaamua siwezi kulalia mlango wazi. I decided to join, kuanza biashara ya mitumba. I traveled to Nairobi. Before that, let me emphasize, my mother used to be a mitumba trader. Yes, that's the basis of my job. Yeah, alikuwa mtu wa biashara. So at least I knew 1, 2, 3, 1, 2, 3 about mitumba business. So to take you forward, nilipomaliza high school, no money for the university. Around that time, I lost my dear mother, so nobody could support me. So I decided to start this business. Nikaenda Nairobi. I went to Nairobi, Gikomba Market, to buy stuff, to buy clothes so that I may sell in the open air market, specifically in my home county of Kericho and the neighboring county of Bomet. Nilianza na ngapi? Somebody may think maybe nilianza with a lot of money. No. I started with one bale. Na ilikuwa ya 7,500. Nilinunua hapo Gikomba tu, alafu nikaenda kufungulia Bomet. With this first business, siku ya kwanza ya soko, my sales ilikuwa even. Siku make any, I never made any profit. Niliuza tu zikawa even. I hope you understand. Watu wa biashara wanasema to break even. Hii yangu ili break even, but I never got any profit during the first time in the market. And remember, it was during this time now nilikuwa na struggle. Nilikuwa najiuliza, sasa nikianza hii kazi ya mitumba, what will people say? Yes, I used to tell myself that. What will people say about huyu mjamaa amepata grade mzuri ya university, haja join, angesha shule, what will people say? I used to have that, but nikaamua ya kwamba it's me and it's me and my life. Nikaamua kuanza hii biashara. So forward, nikaenda Nairobi, nikafungua bale, haikuleta faida. The following week nikafanya the same, nikaenda sasa kuchagua. There is a way of kuuza mitumba. Kuna hii ya kuchagua moja moja, kamera yangu ya kwanza ilikuwa bale na haikufaulu vizuri, ili break even tu. Ya pili sasa nikaanza kuchagua. And by the way, nilikuwa nauza vitu inaitwa jumper, fleece jacket. I used to sell fleece jacket. So nikaenda kuchagua kuuza kwa markets, Bomet, Kericho, Kapkatet. Nikaendelea hivyo tu. And by the time nilikuwa the third month of my business, that's the time now niliweza kupata faida kidogo kidogo, once in a while, maybe 1000, 2000. Nikaanza kuangalia sasa biashara imeongezeka. It reached a time, hii biashara yangu ilifika stock ya 19,000. Sasa nikaona hii kazi inaweza nijenga, I can be able to sustain myself. Nikatumia hiyo 19,000 kununua stock yote. And it reached a time, at that time nilikuwa nauza tu Bomet na Kapkatet. So kuna siku moja there is a certain lady who told me that, why don't you go and sell this hii jumper Kericho? Yes. And I paid attention. Nikamsikiliza huyo mama na nikafollow her advice. Na the following week, during that time, nilipoleta vitu from Nairobi, nikapeleka direct to Kericho. And to be fair, nikaanza kuangalia more sales than ever before. More sales, more and more sales. So, what am I saying about this? Hii kitu ni persistence. It took me 3 months bila kuangalia profit ya maana. But I never gave up. I never gave up. Kazi ya mitumba si rahisi kwa mtu mwenye hana uvumilivu. But it needs mambo ya kujituma. So, nikaendelea hivyo mpaka ikafika wakati nikileta hii mitumba yangu inaisha. Nilikuwa nimepata sasa customers wa wholesale. So nikileta nafungulia maybe Bomet, Kapkwen, Kapkatet, Kericho, three markets only. Na nilikuwa namaliza by Friday, nilikuwa namaliza nafagilisha the remainder, na maisha yangu ikaanza kubadilika. And I realized that kumbe hii biashara iko na pesa. Na wakati huo sasa watu wa Gikomba wakaanza kuniamini. They trusted me na wakaanza kunipatia credits, trade credit. Yes. This one will not come automatic. Trade credit takes time. It's a form of credit ambayo si ya pesa, but mtu anakupatia stock uende uuze, ukimaliza unamtumia pesa. That was the way I used to operate. And it is a way of leveraging mambo ya profit, mambo ya credit, very sorry. So if you know how to leverage on credit, you will go far. Sio lazima uweze kutumia pesa yako, but you take only, you leverage on credit. Unapatiwa pesa, unatumia pesa ya mtu, of which the wholesalers mwenye anakuuzia hizi vitu, then unauza, alafu the difference inabaki ikiwa yako. So people trusted me. Why did they trust me? Mi nilikuwa mtu mwaminifu kwa God, customers na hawa customers wa Nairobi. So mtu akinidai namlipa, nika gain trust. So it reached a time around 2014, mi ni mzee, 2014, Bales za China zikaanza kuingia ingia. Yes, unajua initially bales kutoka China hazikuwa zinaaminika sana, but around that time 2014 bales za China zikaanza kuingia, and I was among the first people kuweza kuleta hizo bales za China to the market, kufungua fungua. At sometime I could open maybe bales za watoto jackets, maybe mix jacket mix zenye ziko na trouser, alafu kuna jumper, hivyo na hivyo. So nikarudi kuuza sasa, kuleta hizi vitu kwa bales, sio sasa kuchagua moja kwa moja. Hii ya kuchagua moja moja, sometimes nilikuwa nalala Nairobi because sijapata stock ya kutosha. Unajua kuchagua hapo Gikomba is not very easy because huyu anafungua, unachukua maybe 20 pieces, mwingine tena labda hutatosheka, and if you are not careful utarudi na pesa. So hii 2014 mambo ya China bales zikaanza kuingia, nikaanza kununua, na because I was among the first people in the market, in the area I was dealing in, Bomet, Kericho, Kapkatet, nilishika customers wengi, na even at some point I was able to open 15 bales in a week, bales 15, na nikaweza kuangalia pesa, pesa ikaingia kwangu. And kitu yenye si kuambia, around that time, yeah, just before 2014, nilipopata pesa ya kwanza hii ya kuchagua nini nguo mitumba, I bought a plot na hiyo ikanisaidia. So fast forward, hii biashara ya mitumba pays a lot. I used to get, kwa peak season nilikuwa napata sometimes even a profit of 30,000 a week, na maybe in low seasons unaweza pata 5 ama 4 per week. That's per week. 5, peak season 15,000 a week, which translates to 60,000 Kenya shilling a month. Or sometimes kuna wakati hata nilikuwa nafika 80,000 per month. And I was able to sustain my family. At this time nilikuwa nimeoa, nimepata watoto and I was very comfortable. Nilikuwa naishi nyumba yangu, sikuwa na rent, and yes, sikuwa na rent nyumba. Hii biashara ikanishika vizuri. That is what I was doing in Kenya. Ilikuwa biashara ya kawaida tu. And I have a video on what I was doing during those days. Interestingly, nilikuwa nachukuanga videos ama photos of markets yenye nimeenda. So I will share with you the photos ili muweze kuangalia. Because I want to give hope to those who are in Kenya, to those who are in Africa. You can still do anything. Hata kama hutakuja US, at least ukiwa mjanja, you can still do anything. You can do business, and business is very rewarding. So, okay, nikafanya hii biashara until it was around 2017. 2017. Remember, nilifanya form 4 some years back na nikapita vizuri. And in 2017, I received a fake email from the Central, ilikuwa inajiita Central Michigan University. It was a fake email. Na mi nikaweza kufurahia sana. Nikasema, does it mean that I will go to the US under this scholarship? Immediately nikajiandaa kutafuta passport na nikapata hiyo passport. But upon realizing, nikagundua hii kitu ni fake. Juu hata nilipigia embassy, I wrote them an email and they responded perfectly. Hata shule Central Michigan University niliweza kupata the real website yao, nika communicate na hawa, wakasema that's a fake, ulitumiwa fake email.
Hii kutumiwa fake email ilinichochea sasa kufikiria, kujiona sasa, oh, kumbe I need to go back to school. Kumbe ujinga lazima iweze kuondolewa. Yes, kila mtu ako na ujinga yake by the way. So ujinga lazima iweze kuondolewa and I need to go back to school. How can a mere email ikanibabaisha mpaka nikakuwa excited, nikaamua I will go back to school, to the university. It was during that time now, 2017, nika apply for undergraduate degree at the University of Kenyatta, Kenyatta University. Na in our area kulikuwa na campus ya Kericho campus, na ikaniingia vizuri, wakanipatia evening classes, evening and weekend classes. So nilikuwa nafanya part time. Mchana nafanya biashara yangu, during the evening naingia class ama weekends. Na nilifanya Bachelor of Commerce Finance. So hii ikanifanya sasa nifanye research, not even mambo ya shule peke yake, even mambo ya diversity visa lottery. Nikafanya research kuangalia YouTube za wale wenye wanaongea kuhusu diversity visa lottery or the scholarship. Nikaweka kuweka kuweka, na nikaamua hata kununua nini, the computers. Nikanunua computers nikaweka in my place, ikaweza kunisaidia kwa research. Whatever I needed nilikuwa na research. Hata wifi nilikuwa nazo kwa my humble abode, my home. So doing research was a bit easy with now the computer and the wifi. Nikamaliza my university in 2021, Bachelor of Commerce, nikapata second class upper division. Despite the fact that I was juggling business with my academic studies, niliweza kupita, nikapata second class upper division honors, second class honors upper division, na haikuwa mbaya. So around that time now, unajua niligraduate on July 20, 2021. So nikajiandaa sasa mambo ya kuapply for diversity visa lottery of that same year, of the October of the same year 2021, ambayo ilikuwa inaitwa DV 2023. Nika apply on October na the rest is history. When the results came out in May 2022, I was among wenye waliweza kuchaguliwa ku proceed with the process. So that is what I was doing in Kenya. And what made me to come to the US is diversity visa lottery. And interestingly, nilipokuja hapa US, nilikuja kuingia military, US Airforce, na nikafanya finance. I'm doing finance. The same same kitu nilisomea at the university is the same same thing which is now my career in the military. So God works in mysterious ways. Mungu anakuchochea kwa mbinu zote. Remember, nilikuwa nimesahau hata mambo ya kwenda shule, but Mungu alitumia hii Central Michigan University, hii fake letter kunichochea kwanza niweze nirudi university na nikamaliza. Kwanza niweze kufikiria mambo ya ku nini daring abroad, na kweli nikafanya research and then I ended up applying for diversity visa lottery na nikawin. Na nilipo win nikakuja hapa US nikaingia military na nikafanya the same same line of finance nilisomea at the university. So as you can see, nothing was not important. Everything was important. Hakuna kitu yenye haikuwa ya maana hapa. In every process iliweza kunisaidia from selling of mitumba, going to the university, applying for diversity visa lottery to where I am. Everything is connected in a mysterious way. Personally, hata ni Nilipokuwa nikifanya mitumba, I was a mysterious guy. Yes, I can say that because nilikuwa nafanya mitumba, but I used to study. Sikuwa nimejiweka ati ujinga inimeze sana. I used to challenge myself to watch documentaries about what's happening around the world, around my field, and anything else. So I was mysterious. And something that made me mysterious is the fact that I'm a Christian. I'm a believer in God, and I'm a believer in providence. And I know that God works behind the scenes. Yes. Na kama kuna kitu nimeweza kujifundisha kwa hii maisha ni kwamba learn to listen to God. God can talk through many ways. Through many ways. Hata vitu yenye unaona ni mbaya, the book of Romans 8:28 inasema all things works together for good for those who love God and who are called according to His purpose. So everything will work out for good. Even though you may be disappointed now, maybe you've lost some scholarship, maybe you've lost some whatever, God will make a way for you. By the way, I lost, nili apply Chevening, Commonwealth Shared and Commonwealth Master. I was not, I received rejection letters, but I never gave up. Hii diversity visa lottery ikaniokoa. So, why am I telling you my story? It's because I know many people will identify with my story. Kuna watu wanapitia challenges mingi katika maisha. What I'm telling you is that do whatever you do. Trust in God. At least do something and trust in God. Explore new opportunities. Na uweze kusikia the voice of God. Remember, God talks through many ways. Anaweza tumia your neighbors, somebody from YouTube, an incident like yangu ya Central Michigan University. And you need to be very careful to listen to the voice of God. So, it's possible for anybody to come to the US, from a Mitumba trader like me, to maybe a lecturer like you, to maybe a driver like you, to maybe a hawker like you, or anybody else, to maybe a student like you. It's possible for you to come to the US. And maybe, I came from unprivileged background. Yes. But maybe yako inaweza kuwa ni angalau better than mine. So I have hope that one day you will dare abroad. So I know maisha in Kenya now, economy in Kenya now is very tough. People would want to come to the US, maybe UK, Canada, or Australia. If you get that opportunity, don't waste it. It's worth it. Yes, na inawezekana. So God bless you so much as you watch this video and be encouraged about this everything. God bless you. Please subscribe and like my video. Thank you so much.
Mia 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 mari mia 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 mia.
Sasa picha.
Mia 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 chagua na mia, chagua na mia. Kitu kwa? Ya, chagua na mia, chagua hapa, hata hapa nyuma kasa, hata hapa nyuma mia mia. Mia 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 mia. Pete na mia. Aya, mia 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 mia. Chagulia hapa kona. Na kuna sweta mzuri.
Ndio hii sweta nilikuwa nimeshika nikanyang'anya. Sweta hii.
Yes, chagua na mia, chagua na mia.